Na hata nilipopata barua kwamba kutakuwa na tamasha kama hili, nilikuwa na mashaka kidogo kwamba kweli bila wanaume inawezekana, lakini ninashukuru kwamba ninaona inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninapenda niwatie moyo. Biblia inasema na hapo mlipofikia endeleeni katika hilo hilo. Kwa hivyo ni maombi yetu kwamba Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Kwa kweli kazi yenu ni njema. Na jambo la kutia moyo sana ni hili, sio tu kuimba nyimbo, lakini pia tumehisi ama tumeona uwepo wa Mungu ukiambatana na hizi nyimbo, na hilo ni jambo kuu sana. Wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo hazina uwepo ama hazileti uwepo, lakini tumesikia kwamba nyimbo hizi zimechangamana na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo kile mlichofanya mkasababisha uwepo wa Mungu ushuke, msiache kufanya ili kuona uwepo mkubwa zaidi wa Mungu. Asante sana.
Asante sana baba, Mungu akubariki. Mama yetu, tuambie kitu gani, una maombi, una maoni, una nini? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema jioni ya leo kuwepo katika tamasha hili. Kwanza napenda niwatie moyo hawa wadada, wamefanya kitu cha ajabu sana. Hii imewekewa alama mbele za Mungu aliye hai. Mungu anasema ukimtumikia atakuheshimu. Mimi naomba uwe mwanzo wenu mzuri na msikate tamaa. Wakati mwingine mtushirikishe wazazi, tuwe na mawazo mazuri na tufanye kitu kizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani mmetutia moyo, mmetubariki, haijawahi kutokea, na ninaamini Mungu atawafunika na Mungu atawawezesha, mtafika mbali kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mbarikiwe sana.
Asante sana kaka Tola, karibu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kweli nambariki Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kuwatia moyo, lakini zaidi sana hata kwa ajili ya mtu ambaye alipata maono na kuwashirikisha ndugu hawa na kufanya jambo hili. Kipekee niseme hongereni sana, hongereni sana. Natambua music director, Mungu akubariki, umefanya kazi kubwa. Nimemwona Karo, ilibidi niende nikamuulize mzee Charles Ngoi, mchungaji Charles Ngoi, yule ni Karo au namfananisha? Kwa sababu ni mtoto mdogo ambaye mimi nilimfahamu akiwa hivi. So I was so blessed to see Karo. Nimeona na wengine wengi, Noela, Pendo, wengi. Mungu awabariki. Binafsi nilipokaa pale nikapata kama ufunuo, nikasema wakati mwingine ni kama tunakosa creativity au innovation watumishi wa Mungu. Nikasema what if siku Mungu akiniita kwenye uchungaji nikaamua kuwa na praise team ya wadada tu. Yaani likanijia wazo nikasema kama Gaddafi alikuwa na mabodyguard wanawake, what if au watu watawaza nini? Ililijia hilo, manake nimekuwa so much touched, so much encouraged. Mungu awabariki sana, yani ainue, awainue, awainue, awainue sana sana sana. Bwana awabariki.
Asante sana dada Kele.
Asifiwe. Kwanza kweli, you guys look beautiful and you look so good. And I was so blessed when my daughter told me that, Mom, there's a group of girls who will be singing and playing instruments. You need to come. I'm like, no, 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 I'm not going. It's just this normal, normal tamasha. She's like, no, you have to come. It's special. And really, it was special. The anointing of the Lord was in those songs. And I promise you, this is just the beginning. People in Jerusalem, people in all parts of Tanzania, I promise you, are going to start doing the same thing. Because this is not normal. Whoever got the vision to do this, umetubariki sana. Praise God. Next time, mtushirikishe, you want to come and dance. I love dancing. I love dancing. By the way, I'm the director of a girls group in East Africa and in so many parts of the world. So when I see women and girls doing this, woo, I get excited. God bless you so much, and I wish to be part of you in one way or the other. God bless you.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haleluya. Hebu piga makofi mengi kwa ajili ya watu.
Labda niseme tu kimoja kidogo. Kanisani tuna waimbaji akina mama wanajiita jeshi kubwa, wanatembea na Zaburi 68:11. Hawa ni jeshi kubwa. Kuna kitu Mungu atafanya kule. Simameni imara, tumikieni Mungu na Mungu atawabariki. Kitu mlichokifanya ni kama uthibitisho wa kile ninachokiona kanisani, na wao wako hapa na wanajifunza hapa, na nina watoto pia wale waliabudisha mwanzo, ninaamini nao wamejifunza kutoka kwenu. Fanyikeni kuwa darasa, na jinsi mnavyokuwa darasa ndivyo jinsi Mungu atakavyozidi kuwainua. Mungu awabariki sana, nimeguswa sana na nyinyi, na naamini hiyo mnasema Disemba sio ni Disemba, sitakosa. Bwana awabariki sana.
Haleluya, karibu mama.
Kama MC wetu alivyotangulia kusema, hawa wadada leo wameweka historia. Mimi ninaita hii ni historia. You guys are so, so much talented. You are talented. Wengi wenu nimewaona mkiwa wadogo, wakati mnakuwa, sikujua kwamba kuna kitu ndani yenu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. You guys are so talented. Keep it up. Na mlichofanya, msione watu hawajasimama kuja hapa kucheza. They are just shocked. They are shocked. Wanapiga tu picha, hawawezi hata kucheza. You guys, you did it. Congratulations.
Bwana asifiwe sana. Binafsi namshukuru Mungu. Nilisema hata kama wasingeimba, lakini ningemshukuru Mungu kwa ajili yao, maana matangazo yao tu ya wadada ilikuwa ni sauti kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata walipokuwa wakiingia, kwa kweli nilibarikiwa sana, na shukrani zangu ni kumtukuza Mungu. Na mimi napenda worship sana, kwa hiyo huwa nimefurahi sana na waombea, na Mungu azidi kuwasaidia, azidi kufanya zaidi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwatia moyo wasichana wenzangu, vijana wenzangu kwamba leo nimemwona Bwana akiachilia binti Sayuni madhabahuni live. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hilo kwamba nimeona kama ni mfereji leo umezinduliwa, kwamba maji yanazidi kupita, siku zijazo itakuwa zaidi na zaidi. Mungu azidi kuwainua. Amina.
Okay, kwa sababu ni wadada, kila mtu sema oh. Semeni basi oh. Kidadadada. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Sasa musicians ambaye atatuambia maono yake kwa kifupi, anategemea nini, tufanye nini, tumtegemee nini, tuwategemee nini kwa wakati gani? Dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni na Mungu awabariki kwa kuja. Sisi maono yetu kama TFM tunataka kufanya matamasha mbalimbali everywhere kuinspire wanawake wafanye mziki, tena sio mziki wa dunia, mziki wa gospel. Amen. Kwa hiyo Mungu atakapotujalia mwezi wa 12 tutafanya tena tamasha lingine hapa hapa Arusha kwa sasa, kwa sababu wengi tuko hapa Arusha na wengine wako shule. Kwa hiyo tunapoendelea siku hadi siku, Mungu atatupanua, tutakuwa tuko tunaenda kila mahali. Mungu awabariki. Kutoka kwa watu tunahitaji support. Hata kuna mtu aliniambia wanawake wanaume, yani hakuona kama yani inawezekana, but tunahitaji support. Tunawashukuru sana wazazi wetu, tumekuwa tukirudi majumbani saa 7 usiku. Tunawashukuru, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo yani hizo support, kama ni mtoto wako anapenda, mlete tu, sisi tutaenda naye. Amen. Mungu awabariki.
Asante sana, piga makofi kwa ajili ya Meg Ngalula.